Kuna wale wanandoa wa mfano, na nikasema tuko kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyafanya. Na kama tunafahamu kwamba ndoa ndio taasisi ya kwanza ambayo Mungu aliweza kuitengeneza, lakini kadhalika kwenye ndoa ndipo ambapo wanapatikana watu, na hao watu ndio ambaye anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakuwa waziri mkuu, anakuwa managing director, anakuwa bishop, anakuwa mtangazaji, anakuwa mkulima, anakuwa rubani, anakuwa mtu mwingine yeyote, anatoka kwenye familia. Kwa maana hiyo, tukitaka kutengeneza taifa bora, lazima tuwe tuna familia bora. Maanake nyumbani ndipo mahali tunaanza kufundishwa vitu vya kwanza vinatufanya tuwe tulivyo, kwa sababu vimetoka nyumbani. Mtoto akifundishwa usiibe home, ni rahisi akakua akajua wizi sio mzuri, hata atakapopewa madaraka hataiba fedha ya nchi, kwa sababu anajua kabisa kwamba kuna ubaya. Lakini kama mtoto anaishi tu anavyoishi, akaanza kuiba mwanzo, akapenya, akapita, akawa na madaraka makubwa, kuiba inakuwa sio issue, atahomola, alafu itakuwa sio nzuri kabisa kwetu sisi. Na ndio maana tunashukuru sana Mikocheni B Assemblies of God chini ya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare kwa ajili ya maono haya makubwa yanayoitwa Marriage Revival Dinner Party, na maana ni kongamano kwa ajili ya wanandoa. Kwa hiyo tegemea vingi vizuri kwa ajili ya kujifunza na kukumbushwa na kuweza kuendelea mbele zaidi. Kabla sijakaribisha mwimbaji anayefuata, naomba niseme jina langu mapema tu. Mimi naitwa Harris Kapiga, lakini pia na mke wangu nitamtambulisha wakati ukifika, yuko amefika, na Mungu ametujalia kwa neema, tuna miaka 17 kwenye ndoa. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya neema na rehema za kwake. Sababu ya kwanza nimesema mama wa mume wako ni mpenzi wa kwanza wa mume wako. Kwa maana hiyo ni vizuri ukafanya naye uhusiano ukawa mzuri sana. Na kweli ya kwanza ambaye nimemwambia mama mkwe ambaye ni mama yangu atembelee nyumbani kwetu mara chache ili kuweza kupunguza migogoro. Natamani nimkaribishe Janet Jimmy George Mpela, niambie kama yupo, nimpatie stage ili aweze kutuletea wimbo mmoja, alafu baadaye tutaendelea mbele vizuri zaidi zaidi. Leo ni muda mzuri. Mume wako, mke wako, wakati mwingine tunaweza kuwa tuko busy, kuna vitu vingine hatuvifanyi, hatuwezi kutoka out pamoja kwa sababu tumekamatwa na mambo mengi, lakini ashukuriwe Mungu sana kwa Dr. Gertrude Rwakatare kuhakikisha kwamba angalau mimi mwenyewe na mke wangu tuko busy, busy, busy vya kutosha, vya kutosha. Tukikaa pamoja hivi wawili sio kweli mara nyingi sana, labda nyumbani usiku saa 6 saa 7. Lakini mtoko wa leo tumeweza kuja pamoja, angalau tunashukuru Mikocheni B Assemblies of God umetusaidia ku revive ndoa ya kwetu na ikaa vizuri. Mke wangu anaitwa Celestina Harris Kapiga, yeye anafanya shule ya udaktari, yuko mwaka wa 3 na miaka yake miwili akimaliza basi atakuwa ni daktari wa wanadamu, na Mungu wa mbinguni ataendelea kumsaidia.